Viongozi wa mabaraza ya habari wa mataifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Afrika mliopo hapa, wakurugenzi wa taasisi za habari na makampuni ya mawasiliano, wawakilishi wa wadau wa maendeleo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika tukio hili muhimu kwa maendeleo ya sekta ya habari nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko na kwa heshima kubwa mlionipa ya kupokea tuzo hii ya miaka 30 ya Baraza la Habari Tanzania mliomtunukia hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanafamilia tunaona fahari kwa uamuzi wa hayati Mzee Mwinyi wa kuruhusu kuanzishwa vyombo vya habari binafsi na kutoa uhuru kwa wanahabari, kwani umechangia sana katika kujenga tasnia ya habari katika taifa letu. Natumia fursa hii kutoa shukrani kwa Baraza la Habari Tanzania kwa tuzo hii ambayo itatumika kama chachu ya kuendelea kutumia vyombo vya habari kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi aliamini kwamba vyombo vya habari vina nafasi kubwa ya kuwaunganisha wananchi na viongozi kwa kuwapa fursa ya kujieleza, kujadili na kutoa maoni yao ili kwa pamoja kushiriki katika masuala mbalimbali muhimu yenye maslahi kwa taifa. Tunatambua pia kwamba mwaka wa 1995 Baraza la Habari Tanzania lilianzishwa ili kuongoza vyombo vya habari viweze kujisimamia. Natumia fursa hii kuwapongeza sana MCT kwa kutimiza miaka 30 tangu baraza lenu lianzishwe, na matunda yake katika kukuza tasnia ya habari nchini yanaonekana bayana. Hongereni sana. Napenda kumpongeza sana Bwana Ernest Sungura kwa kuwa Mtanzania wa kwanza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa mtandao wa mabaraza huru ya habari Afrika. Kuchaguliwa kwako sio tu ni fahari kwa nchi yetu, bali ni matarajio ya baraza zima la Afrika katika tasnia ya habari kupata mafanikio kupitia uongozi wako. Tunajivunia imani iliyowekwa kwako na wenzako kutoka katika nchi nyingine za Afrika. Mheshimiwa Makamu wa Rais na ndugu wanahabari, natumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna alivyo karibu na wanahabari na anavyoweka mazingira bora katika kutekeleza majukumu yao kwa taifa. Niwaombe wanahabari kutumia vyema uhuru wenu kwa lengo la kuzidi kuwaunganisha Watanzania ili waendelee kupata mafanikio kiuchumi, kisiasa na kijamii. Napenda kuhitimisha salamu zangu kwa kuwakaribisha Zanzibar kufanya mkutano kama huu siku zijazo. Tunaamini kuwa Zanzibar yenye historia kubwa pia ina mazingira mazuri, amani na vivutio mbalimbali, itawapa fursa nzuri ya kujadili masuala yenu na kufurahia mandhari yake. Kwa mara nyingine tena, nawashukuru kwa kukumbuka, kutambua na kuthamini mchango wa marais wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kumbukumbu za kazi zao ziendelee kutuongoza na kuimarisha uzalendo wetu katika kulitumikia taifa letu. Napenda niahidi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kufanya kazi pamoja nanyi ili kukuza na kuendeleza tasnia ya habari nchini.